Nililetewa maiki hapo chini ili niongelee hapo nilipokuwa, lakini kama kwa heshima kubwa ya umati huu, lakini kwa heshima yako nije hapa mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Job Ndugai, Katibu wa Bunge ndugu Stephen Kigaigai, Dr. Ali Laai, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa CRDB, mama yetu Mama Salma Kikwete, wakurugenzi wa bodi ya CRDB waliopo leo, waheshimiwa wabunge kwenu kwa ujumla wenu ambao umejumuika nasi, wana michezo ambao wametuleta siku ya leo, viongozi wa serikali waliopo, wadau wetu kama wadhamini Azam kwa maana ya mbashara, assalamu alaikum. Mheshimiwa Spika, naomba niungane na wenzangu kwanza nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, lakini kwa kutimiza jambo lako la Kongwa. Lakini nikupongeze vile vile kwa kazi ya siku hizi, hii wiki moja ambayo imekuwepo ulipokuwa ukirejea bungeni, lakini imani kubwa ambayo amekupa wabunge kwa kuchagua kwa kura zote kuwa spika wa bunge letu la 12. Nikupongeze sana. Na kwa niaba ya bodi na CRDB kwa ujumla nikushukuru sana kwa mapenzi mema ulionayo kwa benki yetu, kwa kukubali kuja kujumuika na michezo hawa, angalau wakuone, lakini watapata muda wa kusikia neno lako. Na pili niwashukuru sana sana waandaaji wa kikapu au mashindano haya wakiongozwa na kiongozi wetu ambaye ni rais wa shirikisho la michezo wa basketball Tanzania, ndugu Feres Magese. Tunakushukuru sana na tuendelee kuombea kwa kuamsha mchezo huu urudi katika nafasi yake. Niwakaribishe sana Dodoma, makao makuu ya nchi. Tumeambiwa ziko timu zaidi, ziko 36 ambazo ziko timu 36, lakini 24 ni wavulana na 12 ni dada zetu. Wengine wametoka mikoani, wameshapata fursa ya kufika katika makao makuu ya nchi. Niwakaribishe sana na kuwashukuru sana sana. Na nichukue fursa hii kwa maana tuna wabunge walioko hapa, niwapongeze nyote kwa viapo na niwapongeze sana tukizingatia speech ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa leo, speech iliyoshiba mahaba, speech imeshiba maono ya nchi. Na matarajio yetu kama Watanzania, kama CRDB, tuna imani kubwa na bunge letu itafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, benki ya CRDB ni benki ya kizalendo yenye vijana wengi sana. Wafanyakazi wa CRDB 65% ni watu wenye miaka 30 kurudi chini. Kwa hiyo ni vijana wengi. Lakini tuna imani kubwa ya michezo kwa sababu mchezo pamoja kwa burudani unajenga afya, lakini ni kikutanishi kikubwa sana cha wadau mbalimbali kwenye kubadilisha mawazo. Walipokuja wenzetu kwenye swala hili, tulisema hii kwetu ni sehemu ya ajenda yetu. Ni sehemu ya ajenda yetu kwa maana tuna imani katika michezo mengi yatajitokeza, lakini fursa nyingi zitapatikana. Lakini michezo hii inaunganisha vijana ambao vijana ni taifa la kesho, Ni viongozi wa kesho ambao lazima kupitia mashindano haya watapata fursa mbalimbali, wamepata sponsor mbalimbali, watapata viongozi lakini wenye afya bora. Benki yetu ina utaratibu mmoja katika kazi zetu zote, lazima tutenge kiwango fulani, 1% ya faida yetu kuirudisha katika jamii kama CSR. Na wadau wanaofanya michezo hii ni wateja wetu. Wote hawa ni wateja wetu, ambao sio wateja wetu kwa maana kwamba hawajafungua bank account, ni siku mbili tu watakuwa wamefungua account. Nitashangaa kama kuna mtu atarudi bila kuwa na account ya benki ya CRDB. Kwa maana hiyo, tukaona ni bora tuungane na shirikisho ili tufanikishe mashindano haya, lakini yafanyike katika makao makuu ya nchi ili tupate baraka zenu, Mheshimiwa Spika, na tunashukuru hilo. Lakini tumesikia wasemaji wa mwanzo wametuambia kwamba hii ni zaidi ya game, ni maisha. Sijajua kama washindani unajua maana ya falsafa ya neno hilo. Tumemsikia mwenzetu mmoja ambaye alifanikiwa zamani, anaitwa Rweyumbira Barongo, yuko pale, tukaambiwa amekwenda mpaka Marekani, na imani wote walioko hapa wanatarajia kuona mafanikio makubwa zaidi ya kimchezo. Kwa maana hiyo ni maisha, lakini kuna fursa zaidi ya hiyo. Kwa kuwa tu na benki ya CRDB, fursa ziko nyingi sana ambazo na imani katika wanamichezo hawa, kuna wengi wetu watabaki kuwa wajasiriamali, kuna wengi wetu watakwenda kuwa wafanyakazi na viongozi, na kuna wengi wetu waendelea kuwa michezo kuwakilisha nchi yetu. Kwa maana hiyo, benki ya CRDB ina fursa nyingi sana, na kupitia michezo hii tuna imani wengi mtapata fursa ya kupata elimu ya nini mnaweza kufaidika na benki yetu, kwa maana nyinyi ni wadau wakubwa. Mheshimiwa Spika, hawa walioko mbele yetu ni vijana, lakini naomba niseme neno moja. Kila kitu hufanikiwa kwa kuwa na nidhamu. Ukiwa unajituma, ukiwa na weledi mkubwa, lakini nidhamu kubwa ya kazi unayoifanya utafanikiwa. Na kwenye michezo nidhamu ni kitu kimuhimu sana. Niwaombe wana michezo wote wacheze mchezo mzuri, maana tuko hapa kuongelea mchezo, lakini wawe na maono makubwa ya kuwa na nidhamu ili wafikie matarajio walionayo. Na niseme tu, benki ya CRDB siku zote itakuwa na nyinyi.
Makofi tafadhali, makofi mengi. Benki ya CRDB siku zote itakuwa na nyinyi.
Sisi tuna imani kwamba benki yetu ina miaka zaidi ya 40 kwa wanaofuatilia historia, na ili iweze kuwa na miaka mingine 100, basi vijana ni muhimu kuendelea kuwa wateja wetu wa benki ya leo na kesho na kesho kutwa. Kwa huduma zipo. Mheshimiwa Spika, mengi yamesemwa na wenzangu, lakini niseme tu benki yetu ya CRDB imejipanga katika upande wa michezo. Unakumbuka hivi karibuni tulifanya marathoni kubwa ya kitaifa ambayo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais. Yalifana sana. Leo tu kwenye kikapu, lakini michezo mbalimbali ipo. Tutaendelea kushirikiana na wadau wa michezo tukitumia fursa hiyo kutoa elimu ya fedha ili vijana wajifunze umuhimu wa nini maana ya kutunza fedha, nini maana ya kutumia fedha na fursa zipi kwa kutufanya nini waweze kusogea mbele. Mheshimiwa Spika, nitumie mara hii kwa mara nyingine tena kukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kuja kujumuika nasi, lakini haya ni mapenzi mema ulionayo dhidi ya benki yetu. Kwa haya machache, niwatakie mchezo mwema, mchezo mizuri. Nina imani kutakuwa na mshindi katika michezo hii na atapata zawadi nono kama alivyoandaliwa. Asanteni sana.